Na wale ni wazee. Mnawachukuliaje wale wazee walioenda mahakamani mpaka sasa hivi, yani mnawaonaje yani?
Wazee jinsi tunavyowaona kwamba wale wazee kwamba wanahitaji chochote kitu, yani wanahitaji maji ya kunywa. Unajua wazee katika msafara lazima na wazee wapo. Kwa hiyo kunaonekana kama kuna wazee, baadhi ya wazee wametengwa. Kwa hiyo inabidi wakae nao wazee waangalie jinsi gani watalitatua hii shida.
Wazee wanahitaji mkate.
Wazee wanahitaji maokoto kidogo na wapate.
Sasa mzee anasemaje? Alimuita injinia. Kama alimuita injinia akampa maelezo yake, injinia alimsikiliza, alimwambia akienda Sudani watarudi waonane, lakini baada ya kurudi hawakuonana, hakumpigia simu na hakumwita tena kuonana, na simu zake hapokei. It means kweli unachomaanisha inawezekana kweli mzee alikuwa anataka mkate.
Mzee alitaka mkate, ndio maana alimfuata mpaka injinia mwenyewe akawa ameongea naye kuhusu hilo swala, na injinia akasema sasa hivi tupo katikati ya mashindano, ngoja tuende Sudani, tukirudi tutakuja kukaa, tutakuja kuliongea. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakihitaji.
Lakini mzee anasemaje? Mzee maneno yake anasema kwamba yeye yupo kwa ajili ya kutetea maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Kuna vitu vinachukuliwa ndani ya Yanga, anasema yeye kwa maneno yake anasema kwamba nyinyi mashabiki hamujui. Hivi ni kweli?
Sisi kuna vitu vyote huwezi kuvijua. Kuna baadhi ya vitu utakuwa unavijua na kuna baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unavijui. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vile hatuvijui ndio inabidi yeye aviweke wazi, kwa sababu yeye hata yeye ameambiwa kuna vitu ambavyo baadhi ya watu hawavijui. Kwa hiyo tunaomba utuambie, alishindwa kutuambia vitu ambavyo sisi hatuvijui. Kwa hiyo tunamshangaa yeye ametoka tu. Sisi sasa hivi tupo katika mchakato wa kufanya usajili, tunataka tucheze kimataifa. Kwa hiyo anapokuja from nowhere anakuja kuongea tu mitandaoni na anatutoa kwenye reli. Kwa hiyo namshauri aache hizo tabia zake za kutaka kiki za propaganda wakati watu tunajiandaa na pre-season ya msimu ujao.
Za propaganda. Kama anataka chakula aseme.
Tarehe 20 mnacheza na Kaizer na sekeseke ili hapa ili. Je, hamuoni kama itakuwa ngumu sana kupambana na Kaizer tarehe 20 kule Afrika Kusini?
Kaizer sisi tunacheza nao na hili sekeseke tumelichukulia, yani tumelichukulia poa, watu hadi tatizo lolote. Tunacheza na Kaizer Chiefs na tutawatwanga kama kawaida unavyojua. Pale tuna msajili Majembe na kuna watu wa maana. Kuna Pacome Zouzoua, kuna Lydia Ucho, kuna Chama, kuna Prince Dube, Tusichota Chama mwamba wa Lusaka.
Majembe wazee. Anaitwa nani?
Na kuna mwingine kwa jina tuliweza kumtaja anafanya mazoezi pale Yanga pale, muda wote anapiga.
Anaitwa Jean Otus Baleke, au sio huyo?
Mimi simjui kama James Toto Baleke kwa sababu Yanga hajanitimulia, lakini kuna mtu pale anafanya mazoezi pale, ni mtu hatari sana. Kwa hiyo wao naweza kwambia au Kaizer Chiefs au watani zetu nawaambia kabisa.
Mmerudisha na Bernard Morrison.
Bernard Morrison hajarudi, anakuja kufanya matibabu kwenye uongozi wa Yanga, ameomba aje afanyiwe matibabu. Na kikosi chetu kama kinavyokiona kipo vizuri. Kipo vizuri sana. Kwa hiyo wasiogope kuleta timu. Wasiogope kabisa kuleta timu, walete, ila magoli 6 5 kama kawaida mwaka huu atajitokea.
Bwana.